الحمد لله، الحمد لله الذي خلقنا لعبادته في كل حين، وحذرنا عن تضييع الأوقات بما لا يعنينا، القائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال أيضا: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وقال أيضا: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المختار. اللهم صل وسلم وبارك على هذه الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، عالما أن الفوز والنجاة للمتقين. نسأل الله جل وعلا أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Islam, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatul muslimun, khutbatuna al-yawm insha Allah fi hadhihi ad-daqa'iq tahdhirun an tawli'i al-awqat bima la ya'nina. Watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo kwa dakika hizi chache kabisa tutakumbushana juu ya mahadharisho ima onyo lililokuja juu ya Waislamu kupoteza nyakati kwa mambo yasiyowahusu, kwa maana kwa mambo ambayo la yufiduna, hayatuletei sisi faida ya dunia yetu wala akhera yetu. Na unaweza ukajiuliza kwa nini leo hii tumeamua kuzungumzia maudhui hii? Naam, ni kwa sababu hivi sasa inaonekana wazi Waislamu tunapoteza muda vibaya mno katika yale mambo ambayo hayatuhusu, kwa maana haitakiwi kwa Muislamu kuyashabikia wala kuyashughulikia. Na hii ni kwa sababu itamtoa katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au itamkosesha mengi katika mambo ya kheri. Na tuanze na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale alipobainisha wazi kabisa lengo la kuwepo kwetu sisi hapa ulimwenguni ni nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya za mwisho mwisho wa suratu Dhariyat, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sijamuumba mimi binadamu wala jini isipokuwa lengo aniabudu mimi. Ina maana lengo la kuwepo ulimwenguni mimi na wewe tuhakikishe kwamba tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masaa 24. Lakini swali la kujiuliza, je, ndivyo tunavyofanya hivyo ambavyo agizo limekuja katika Qur'ani? Au tunajikutia muda mwingi kabisa ni watu wa kupoteza nyakati, kupoteza muda kwa mambo ambayo la yufiduna, hayatuletei faida isipokuwa hasara. Ikhwatul muslimun, laqad qala Allahu jalla wa ala aidan fi suratin ukhra, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika sura nyingineyo, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudie Mola wako mpaka ikufike yaqini. Al-yaqinu huna al-maut, yaqini hapa inakusudiwa ni mauti. Kwa maana mimi na wewe tunatakiwa kila siku tujitahidi kufanya ibada mbalimbali mpaka siku ambayo ima dakika ambayo inafika muda wetu wa kuondoka ulimwenguni. Na ni nini ibada? Ibada kila jambo ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hilo huitwa ni ibada. Kwa maana ibada sio kuswali tu au labda kutafuta ilmu, bali hata kwenda baharini kutafuta riski za halali, au kwenda shambani kwenda kulima, au kufanya biashara kwa misingi iliyokuwa ya halali, hiyo pia ni ibada.
Kwa maana mimi na wewe tunatakiwa muda mwingi tuwe katika ibada mbalimbali, sio kukaa ovyo tu vimaskani, au sio tu kutafuta simu zetu kubwa tukapoteza muda kwa kuangalia mambo ya ufasiki mbalimbali kwenye mitandao. Na hii ndiyo hali halisi ya Waislamu wa zama hizi. Kila mtu hivi sasa ana simu kubwa, au wengi wetu tulio hivyo, na sio kwamba tunazitumia vizuri, bali muda mwingi tunakuwa tunaingiza MB kutafuta mambo ya ufasiki huu na ule, aidha habari za mipira, aidha habari pengine mbalimbali za uchafu mbalimbali, na kuweza kuhadithiana na kuweza kusimuliana kama kwamba utadhani ndiyo lengo la kuwepo kwetu ulimwenguni, kumbe silo kabisa. Ikhwatul muslimun. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal asr, na hapa kwa muda. Hapa Allah ameapa kwa muda, na kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kakiapia kuna hikma maalum ya kukiapia, na hikma kubwa ndani ya hicho kitu kunakuwa kuna umuhimu mkubwa ambao umebebwa ndani yake, sawa uwe unaujua, sawa iwe hujui. Kwa Allah kaapa na hapa kwa muda, tena kaugusa ule muda la asri, kwa sababu ndiyo muda ambao watu wengi wanakuwa wanaupoteza katika nyakati mbalimbali. Wanao televisheni sasa kuangalia mipira mara nyingi huanza harakati hizo wakati ule, lakini wenye kutafuta jenzi zao na soksi za kuenda uwanjani ndio muda wao. Hatima yake mara nyingine mpaka ile swala salatul asri inakosekana. Lakini ndio muda ambao baadhi ya maeneo ukipita unakuta watu kama pana darsa, kumbe wameweka bao la keram au karata au mchezo wote ule ambao wa upuuzi upuuzi ndio ambao wanaushughulikia. Na ndiyo maana leo Waislamu imefika mpaka wakati mtu hawezi kuondoka kwenye sehemu yake kufanya la kheri, kwa sababu namna alivyojizoesha kupoteza wakati, namna alivyojizoesha kukaa kwenye vikao ambavyo havimridhii Allah na mtume wake. Na hili liko wazi. Kama utafanya uchunguzi kutoka hapa pengine Nungwi mpaka mjini, ukipita mabarabarani muda huu tuliokuwa nao, utawakuta vijana na wengine watu wazima wamekaa maskani kama kwamba hawaelewi leo ni siku ya Ijumaa. Wanasubiria pengine baadhi yetu sisi turudi tukaungane nao, tukapige mazungumzo nao vizuri kabisa, lakini ya Allah subhanahu wa ta'ala hawayataki. Wameshindwa kutumia nyakati vizuri vile ambavyo wametaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ikhwatul muslimun, kwa hakika wakati ni kitu cha thamani kabisa. Laiti kama tungekielewa, basi wallahi thumma wallahi tusingelipata muda hata ule wa kununua television tukaangalia ile comedy tu, ile michezo ya kuchekesha, tusingepata muda huo. Kwa sana tuangalie wangapi kati yetu sisi hawakuyafanya ya kheri, hivi sasa wako kwenye matumbo ya ardhi, na bila shaka wanajuta. Pengine nyakati zile wangeweza kuutumia kwa muda ule ule aliowaruzuku Allah kukaa duniani katika mazuri, wangeliweza kufanya mazuri, lakini hivi sasa hatunao. Kwa lazima tujifunze sisi tulio hai, huu kubakia kwetu hai sio kwamba labda kwamba tumeshindikana kwa Allah, bali ametuweka, anatuangalia namna gani tutaweza kuutumia wakati. Ikhwatul muslimun, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la yaanihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha yale mambo ambayo hayana faida na yeye, hayamuhusu, hamletei faida. Hii ndiyo sera ya Uislamu, kwamba ikiwa mimi na wewe, na ndiyo ikifika mfungo sita tunajinasibu wapenzi wa Mtume, Mtume ndiye ashasema hivi. Sasa lililobakia hili ni agizo, kilichobakia kukifanyia kazi, kwa sababu hayatoshi tu mapenzi ya kusema mdomoni mimi nampenda Mtume, lakini wewe wa kwanza ukakukhalifu aliyozungumza Mtume. Na kwa sababu kanuni iko kwamba innal muhibba liman yuhibbu muti'u, siku yote mtu kwa mpenzi wake anakuwa mtiifu anachoambiwa. Sasa ili athibitike mapenzi yetu, lazima tukubali vile ambavyo tumeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusipoteze nyakati ovyo. Muda wako mwingi utumie katika kufanya kheri. Leo inafika Muislamu, inafika jioni, ukimuuliza umemswalia Mtume mara ngapi, wallahi hajui maskini. Kama si hiyo ndani ya swala hajui. Na Mtume anasema kwamba akthiru salata alayya yauma aljuma, zidisheni kuniswalia mimi siku ya Ijumaa zaidi. Natakiwa uzidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiulizana hapa tangu asubuhi, pengine kuna wengine zakana mara 10 hawajapata.
Hii ni sababu nini? Sababu tumeshindwa kuutumia wakati vizuri, vile ambavyo tumeelekezwa katika sheria, tunafanya vile ambavyo tunataka sisi. Kwa watukufu wa Islam, uzuri wa Uislamu wa mtu ambao utakuwa unatija kwa Allah, unapendeza, una nguvu, unavutia, ni kuacha yale yote ambayo hayana faida na yeye. Waislamu kuna mengi ya kuyafanya. Tumeamrishwa tusome, hatuna muda kwa sababu ya mambo ya kitaghuti yaliyoingia katika dunia. Saa 24 kila unayemkuta mdomo wake hauna kumtaja Allah, unamtaja mchezaji wa mpira, unataja Yanga na Simba, unataja siji mchezaji gani. Yani yale mambo ambayo hayatuhusu sisi ndiyo ambayo tunayapa kipaumbele. Tena mara nyingine mtu anaua mpaka pesa zake, anakutia MB kufuatilia mchezaji gani amenunuliwa kiasi gani, wewe anakuhusu nini wakati yeye mwenyewe huyo mchezaji wewe hakuelewi? Itakuwaje ujitie mapenzi kwa mtu wakati yeye mwenyewe huko aliko hakuelewi? Hebu jiulize katika akili, hivi wewe una akili kweli? Upigane, mwingine atoe talaka nyumbani kisa na sababu simu yake pengine nini, timu yake imeshindwa, asiongee na ndugu yake, anune, mwingine anataka kutoka roho kwa sababu tu ya mambo ya kitaghuti yaliyoingia duniani. Hivi jiuliza, ikiwa Allah ataichukua roho yako katika mazingira yake, unaenda wapi watukufu wa Kiislamu? Ikhwatul muslimun, hakika katika kuutumia wakati vizuri kuna faida kubwa kabisa. Moja, kutapatikana katika faida ukiweza kuutumia wakati vizuri katika kufanya yale ya kheri na ibada mbalimbali, azuhdu, kutapatikana sifa kubwa ambayo ni kuipa mgongo dunia. Na wengi ndio maana tunashindwa kuipa mgongo dunia, na ndivyo tulivyotakiwa, kwa sababu tu ya wakati. Tunaona kwamba tukiyafanya yale ya kheri kama kwamba yetu yatatupita. Na ndiyo maana bwana mkubwa Imamu Shafi ana maneno anasema ya hikma kabisa, inna lillahi ibadan futana taraku dunya au talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufna. Imam Shafi anasema hakika katika hii dunia kuna waja watambuzi, kuna watu wamewasifu wale ambao wanaipa mgongo dunia, hawashughulishi na mambo ya kitaghuti. Anasema wamejiangalia dunia, walipoijua wakaijua hii dunia kwamba ina hatari sana, kwa hiyo wakaiacha kabisa kabla haija. Na kuna maneno pia Imam Shafi anasema mwenye akili, aqalu nnas man taraka dunya qabla an yatrukahu wa anara qabrahu qabla an yaskunahu, yule ambaye ana akili katika watu ni mwenye kuiacha dunia kabla haijamuacha na akaling'arisha kaburi lake kabla hajaweza kuishi. Utaling'arisha vipi kaburi ikiwa muda unashindwa kuutumia katika akheri? Kwa Waislamu tunatakiwa tuishi katika mazingira ya waja wema kama hawa waliokuwa wanaishi vile ambavyo alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ikhwatul muslimun, lakini faida ya pili ya kuutumia wakati vizuri, husnul khatima. Allah atakuwafikisha kupata husnul khatima, tunaita maanake mwisho mwema wa kuondoka hapa ulimwenguni. Wengi tunasema kwa midomo, ya Rabbi we tujalie husnul khatima, lakini saa 24 uko kwenye kushabikia mipira, saa 24 uko kwenye televisheni za mipira, saa 24 uko kwenye vikao vya kusengenya maskani na kutazama hichi na hichi. Hivi kweli tutaipata husnul khatima? Husnul khatima ina kazi moja. Katika msingi mkubwa husnul khatima ni kuweza kujipanga vipi unautumia wakati. Hichi ni kitu muhimu. Ukiweza kutumia wakati vizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia mwisho mwema. Huenda ukaondoka duniani kwa maana ukafariki kwenye ibada. Lakini hebu tujiangalie leo hii namna tunavyojishwa muda mwingi tuko nje ya ibada. Ikiwa Allah atazichukua roho zetu, unacheza mpira uwanjani na jezi zako zuri tu, na pengine umekata viduku unamwiga mchezaji fulani, au kaichukua roho yako huku unashabikia Yanga na Simba, itakuwaje katika mazingira kama hayo? Kweli pana husnul khatima hapo? Kwa watukufu wa Islam lazima tujipange. Lakini faida nyingine ambayo itapatikana ikiwa tutautumia wakati vizuri, ijtinabun anil muharramat wal munkarat, tutakuwa tunapata muda mzuri wa kujiepusha na mambo yaliyoharamishwa na yenye kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana tukishindwa kutumia wakati vizuri, tutajikutia muda mwingi tunaishia katika mambo yenye kuharamishwa. Kwa sababu tutakaa maskani kama kwamba hatuna kazi, tutasengenya, tutabughudhi anayepita njiani, Tutaanza kuzungumza habari hii na ile, tutaanza habari zima ya uhasidi, kwa sababu itabidi uweze kujua mtu kapita na samaki yake, uweze kujua kachukua nini. Kila siku anakula vinene, uwaze hasadi. Na mengi katika yaliyoharamishwa yatakuja iwapo tutashindwa kuutumia wakati vizuri. Lakini ukiwa unatumia wakati vizuri, huna muda kumjadili mtu, huna muda kushughulikia aibu za mtu. Na hivi ndivyo walivyokuwa watu wema waliotangulia. Lakini ukijifanya kwamba we una muda wa kupoteza, mengi katika yaliyoharamishwa utajikutia kwamba unaingia katika mambo hayo. Lakini vile vile ukiutumia wakati mzuri, ni sifatun minal muttaqina haqqa, ni sifa ya waumini wa kweli. Laqad wasafahum Allahu jalla wa ala fi surati al-Furqani wa ghairiha, Allah amewasifu waumini wa kweli katika surati al-Furqani na sura nyinginezo katika za mwisho. Allah anasemaje? Allah anasema kwamba katika wale waumini wa kweli anasema kwamba walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Waumini wa kweli ni wale ambao hawaangalii mambo ya upuuzi, ndo zur, na wakipita kwenye mambo yale wanapita kwa amani kabisa, kama kwamba hawayajui. Hawa ndio watu wema. Jiulize, mimi na wewe tukikuta television inaangalia mpira, tunasimama, tunakaa, tunapita tu. Ukijikutia ndo wa kwanza pengine kuwatolea watu hiyo television, hawataki swala, hawataki chochote, jielewe wazi kwamba sifa ya umini umeipoteza. Na peponi huingii bila imani, ndiyo kitambulisho kikubwa cha kuingia peponi. Kwa miongoni mwa dalili kubwa ya mtu kuwa muumini, mara nyingi hashughuliki na mambo ya upuuzi, na akipita huwaona wale kama ambao yani si chochote si lolote. Na ndiyo maana yule mmoja Luqmanul Hakim, yule aliyetajwa katika Qur'ani, aliulizwa wapi umejifunza hikma? Akasema mimi nimejifunza hikma kwa wale juhala, wajinga. Nikiwaona wana mambo fulani mimi huwa ninajirekebisha, nikiona wanapoteza muda mimi nasoma Qur'ani. Ndivyo alivyosema. Kwa watu wema alijifunza kupitia yale maovu, yeye ni sehemu ya kujifunza, kwa sababu tayari ulimwengu ashaangalia hii ni pazia lilowekwa, wakati wote anaweza kuiaga dunia. Ataendaje kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni mmoja katika wale ambao wamepoteza nyakati? Watukufu wa Islam, tujitahidi sana kutumia nyakati zetu vizuri, tukijua kwamba wakati huwa rasu malina, ndiyo rasilimali yetu. Na ukitoka hapa kwenye mgongo wa dunia ujue huna muda mwingine, utatamani ja urejeshwa, lakini hakuna hiyo. Ikiwa tulivyosema kule katika hutuba ya kwanza, ukiutumia wakati vizuri, Allah atakuwezesha kuondoka ulimwenguni katika hali nzuri, kuhitimisha vizuri. Lakini ukiutumia vibaya utaondoka katika suul khatima, mwisho mbaya. Na bila shaka kila mmoja wetu ikiwa tutapitisha vikaratasi msikitini, tuulize, wewe unaotaka suul khatima, mwisho mbaya, sidhani kama atatokea mtasema mimi wa kwanza kuutaka. Sote tutakataa, tunataka husnul khatima. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, basi ni haraka kabisa, hebu tubadilike, na usiseme nasubiri kesho, kwa sababu hujui kesho man satakunu ghada, kesho utakuwa nani? Hal satakunu aliyan am mayita, je, ndo mpaka kesho utakuwa Ali au maiti? Au takunu Muhammadan au mayita, au takunu khamisan am mayita, hujui utakuwa nani. Kwa hiyo haraka kabisa badilika, kwamba tumia nyakati yako vizuri katika yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika ibadati mbalimbali. Kwa ina maana hiyo ni athari ya kwanza. Ikiwa tutatumia muda vibaya, basi tutapata suul khatima, mwisho mbaya wa kuondoka ulimwenguni, kama kwamba tutaelekea kwa Allah na tiketi mbaya. Na maana yake kama tumeelekea na tiketi mbaya ni ushahidi, pengine umekufa kwenye keram au uwanja wa mpira au bao, maana yake unamthibitishia Allah kwamba mimi ndo yule wakaidi, na Allah situjalie katika hao. Lakini vile vile hasara ya pili ambayo itapatikana iwapo tutautumia wakati vibaya, itakuwa tutakuwa tuna sifa moja ambayo itakuwa ni al-irtikabu bil maasi wal munkarat. Tutakuwa tuna muda ule wa kuingia kwenye maasi mbalimbali na vitu ambavyo vinamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni hasara. Bali tuliona kwa upande wa faida tutajiepusha na hayo mambo kwa kiasi kikubwa, lakini maana yake kinyume chake, ikiwa hatutojipangia vizuri muda wetu, tutajikuta muda mwingi tunaingia katika maasi, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitujalie katika hilo. Watukufu wa Islam, ni wajibu wetu tunapokutana kama hivi, hasa katika maleo siku ya Ijumaa, kuweza kuzifanyia kazi nasaha kama hizi ambazo zinatolewa katika hutuba mbalimbali, na kwa sababu ubora wetu utakuwa ni katika ule utekelezaji, si ubora wetu katika kuja kama hivi ikisha anozungumza tukatupilia mbali, na kwa sababu kila mtu siku ya Kiyama atakuja kuulizwa.
Jua kile ambacho aliambiwa, je, amekifanyia kazi? Ukiwa umekipuuza na Allah kuna aya kule maarufu ambazo zinaambiwa kwamba ikiwa umepuuza na Allah anasema sisi leo tutakupuuza kwa sababu umeyapuuza maagizo yetu. Na tuelewe wazi kwamba hakuna pepo ya usikilizaji, bali kuna pepo ya ufanyaji kazi. Kwa ni vizuri tukayafanyia kazi kama haya. Msiba ulioje katika Waislamu wengi tunaelekezana kama hivi, lakini pengine jioni yake tu ukienda darasani, pengine kama hapa pana wanafunzi wawili watatu, watu wako kwenye mpira wanashabikia Yanga na Simba. Au ukenda pengine na kama utafanya uchunguzi, ukitembea misikiti mingi magharibi hamna watu, ukiuliza wako wapi, watu wako kwenye walio maskani, wanaozungumza, wanaojadili gari za watu. Ah, leo kanunua bezi jipya, Ford jipya. Sasa we yote ya Muislamu yanakuhusu nini? Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tujitahidi tutumie nyakati vizuri katika yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na tukifanya hivyo inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kupata mengi katika ya kheri, ikiwemo kutufungulia milango mbalimbali ya riziki. Na iwapo kama tutayapuuza, tutafika wakati tulalamike, tumlaumu rais tu, tujifanye sisi kama kwamba hatuhusiki, wakati pengine katika mtaa kuna watu chungu nzima hawataki ibada, muda wa swala wao wapo tu, hao hawaonekani wabaya, na laana zao zinachukuliwa kama rahisi rahisi tu, anaangaliwa mtu fulani pasina, kumbe ilikuwa wajibu tujiangalie kwa ujumla, tumemfanyia nini Allah? Kwa watukufu wa Islam, hili nalo tujitahidi kabisa, tuzichukue na saa hizi na nyinginezo tuzifanyie kazi, na insha Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha ikiwa tuko tayari jua hilo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعن ستة الباقين. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان، ووفقهم إلى العدل، وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمرنا بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.